Leo tuko na mzigo huu hapa ambao unamuhusu singomaza huyo. Ana mwanae mmoja ambaye anaitwa Gold. Amekuwa akimpenda kweli na kumlinda. Sasa anamlea kwa tabu kishenzi. Basi na amekuwa akihangaika katika vibarua ili kuweza kumsomesha mwanae. Lakini baadaye huwezi amini anachokuja kukipata ni mimba kutoka kwa ndugu yake bila kufahamu. Sasa mzigo unaanzia hapa. Huyu mama na mwanae imekuwa ni kawaida yao kabla ya kulala kupiga maombi hapa. Basi mama akaanza kupiga maombi kumwombea kijana wake aweze kuishi vizuri na watu na aweze kupata mafanikio ambayo yeye amekuwa akiyahitaji. Baada ya kumaliza maombi, sasa anamwaga mwanae kwamba anaenda kazini. Mama amekuwa akifanya kazi usiku na mchana bila kuchoka, na hii yote ni kwa sababu ya kumlea mwanae. Basi hapa katika kumwaga Gold ilibidi ampe taarifa ya kwamba kuna wakati ambao wataenda kufanya kazi wakiwa pamoja. Gold akauliza kazi? Mama akamwambia ndio, kuna sehemu tunapaswa tena tukafanye kazi. Naenda kumshikia mtu ambaye alikuwa anafanya kazi pale na amesafiri sasa, kwa hivyo tutaenda wote ili tuweze kusaidiana. Basi mama akamsisitiza na kumwambia kwamba jitahidi sana uweze kusoma vitabu unavyobakia hapa, lakini pia usisahau kuangalia email zako. Hapa ni kwamba Gold aliwahi kutuma maombi ya kuomba msaada wa kusomeshwa shule, yani scholarship. Basi mama amemsisitiza ili aweze kuangalia email yake wasije wakamjibu akawa hajaona, na hii yote ni kutaka kwenda kusomeshwa chuo. Basi ndio huku hapa amefika kazini sasa. Kuna huyu mzee ambaye ni kiongozi wake katika kazi, basi ana mind sana kwa kuchelewa, lakini ni kwamba huyu mzee amekuwa akimuhitaji kimapenzi huyu mama, lakini mama yake Gold amekuwa akimkataa kabisa, lakini amekuwa akimletea vikwazo kazini kisa kwamba amemkatalia kutoka kimapenzi na yeye. Basi mama yake Gold waga anafokewa tu kazini, na hii yote ni kwa sababu amegoma kumpa bususu huyu mzee. Basi mzee kampa maelekezo kwa hasira kishenzi hapa. Tunarudi huku kwenye jumba la kishua. Kuna huyu mchizi anaitwa Chidi, anapenda kucheza game kishenzi yani. Lakini pia Chidi amekuwa kipendo sana na baba yake. Hapa usiku anacheza game. Basi akasikia baba yake akibisha hodi. Ilibidi atoe headphones haraka sana ili aweze kumsikiliza mzee wake. Mzee amekuwa hapendi tabia ya Chidi kucheza cheza magemu bila kufikiria vitu vya maana. Basi akamwambia, hivi ni vitu ambavyo vinakupotezea muda kufikiria vitu vya maana. Umekuwa sasa, hebu achana na hivi vitu. Ni sasa hivi ungekuwa tayari kuendesha kampuni yetu, lakini unacheza hivi vitu ambavyo havitakusogeza katika maisha yoyote. Sasa Chidi waga yeye anapenda tu maisha ya luxury, ila mambo ya kazi hata hahitaji. Lakini mzee amekuwa akimpenda kweli yani. Sasa hapa anakuja kumpa taarifa kwamba niko nahitaji kusafiri. Kwenda wapi? Lagos inanihitaji sana. Ila lakini tafadhali niko nafikiria kitu kabla sijasahau. Shule inakaribia kuanza. Sasa ni gari gani ambayo ungependa kutumia? Nilikuwa nafikiria kama ningetumia Benz hivi. Vizuri sana. Wewe ndio kijana wangu bwana. Hivi unajua wakati unahusika unaendesha hiyo kwenda chuoni, kila mtu anakuangalia mzee. Watoto wote wanakuwa wanakuangalia hapa. Sasa huyu mzee huaga ni mshenzi kishenzi yani. Amekuwa akimsupport sana vitu vya kijinga mwanae. Basi wote wameenjoy hapa na mzee yuko tayari kuondoka sasa. Mwamba akarudi zake kwenye game. Sasa hapa tunakuja kumuona mrembo mwingine. Huyu ni dada yake Chidi. Yeye amekuwa hapewi nafasi yoyote kubwa sana na mzee, na hiyo yote ni kwa sababu yeye tu ni wa kike. Sasa mzee anatoa mabegi akiwa amemwaga tu Chidi, na huyu mrembo hapa tayari alikuwa ameshaandaa chai. Sasa anamwambia mzee, chai ilishaandaliwa hapa, mbona na mabegi tena unaondoka? Ndiyo, nataka niende Lagos. Baba, Lagos imekuwa na matatizo mengi sana, kwa nini usiachane nayo? Kwanza kule panatupa tu hasara, maamuzi yanafanyika taratibu sana, na hii inaathiri mapato yetu. Je, inaweza ikawa ni muda sahihi ya mimi kuingilia? Uingilie kufanya nini? Nisikilize, yani hayo sio majukumu yako kabisa, hayo ni majukumu ya Chidi. Oh baba, Chidi hiki, Chidi hiki, ni kitu gani Chidi anakijua? Chidi yuko busy tu kucheza game, yuko busy na wanawake, na umekuwa ukimsupport. Oh, nalijua hilo, lakini kadri muda unavyokwenda atakuja kujua tu umuhimu wa kampuni. Yule ni kijana wangu wa kiume. Sasa hapa ni kwamba mzee anajivunia sana kuhusiana na Chidi kwa sababu ni mtoto wa kiume na anaona kabisa ndio mrithi wa mali zake, yani kampuni yake. Hataki kabisa kumshirikisha huyu mtoto wa kike, lakini kweli ni kwamba mtoto wa kike huyu hapa anamkataa, lakini ndio smart kishenzi yani. Sasa wakati wanaendelea baba na mtoto hapa kubishana, Chidi anapita na waona, inabidi aje kuwasalimia. Baba, hivi bado huko hapa? Sasa wakati Chidi anaongea alipigwa jicho na dada yake hapa kishenzi. Mzee, unahitaji kitu? Ah, hapana. Basi Chidi ilibidi aondoke kwa aibu baada ya kuona jicho aliloangaliwa na dada yake. Basi leo asubuhi mama yuko hapa anahesabu choroko. Gold anatoka ndani na ni siku ambayo inatakiwa waende wakafanya usafi pamoja katika nyumba fulani hivi ya kifahari. Basi ilibidi akusanye vilago huku mama akiendelea kuhesabu choroko. Sasa hem, fanya haraka tuondoke tukafanye kazi yetu na tuondoke taratibu. Mama, unahofia sana, majina ya scholarship bado hayajatoka kabisa, lakini atakapotoka nitaenda chuo, nitapata marks nzuri sana na nije kuwa mwanasheria mkubwa hapa Nigeria. Nitawasemea watu ambao hawana sauti, nitakupeleka popote pale duniani. Sasa haya ni maneno ya Gold akiwa anamwambia mama yake na anamwahidi makubwa sana pindi atakapofika chuo kuefanya na hata akimaliza pia. Sasa kuna huyu mama ni mshua, ni mtu wa mitandao. Hapa anaelekeza watu jinsi ya kulea watoto, kwamba watoto wanahitaji muda wa wazazi zaidi hata ya pesa. Wakati anaendelea kujirekodi hapa, kuna huyu mtoto mzuri anakuja, anamtazama sana mama yake akiendelea kurekodi video na kushauri watu jinsi ya kulea watoto. Huyu mrembo anaitwa Daisy. Sasa ukweli ni kwamba mama anayoyafundisha sio ambayo anayafanya kabisa kwa mwanaye, na mwanaye amekuwa akiteseka sana na swala hilo. Mama amemaliza kurekodi video na mwanaye Daisy anamuomba waweze kutoka naye kwenda kufanya shopping, lakini huwezi amini, mama alikataa. Anadai kwamba yeye yuko busy na mambo mengi sana, Anatakiwa aendelee kufundisha watu online. Mama wewe kila siku uko bize, kila wakati uko bize, lakini hunipi mimi muda, na unafundisha watu ambavyo vitu mimi navihitaji, lakini mimi sipati. Ratiba yangu imebana sana. Unajua nini? Tutapanga siku nyingine tutatoka wote pamoja. Sasa hapa mlango ukabishwa. Daisy ilibidi aende akafungue. Za jioni mama, karibu ndani. Za saizi mama, niko hapa nimekuja kufanya usafi. Na hapa ndio mama yake Gold na Gold wamekuja kufanya usafi katika hii nyumba. Gold ameingia hapa na alishangaa hili jumba, lakini walikaribishwa tu vizuri, na hapa walielekezwa wapi waanzie kufanya usafi. Sasa Gold anashindwa kabisa kufocus na usafi, yeye anaangalia tu lile jumba jinsi lilivyo. Basi wakati anaendelea kushangaa vitu vilivyomo mule, akaangalia kichupa fulani hivi akakipenda kweli yani. Wakati anaendelea kukishangaa, maana Daisy anaingia chumbani hapo. Gold akaona aibu, akamwambia samahani. Oh, usijali. Basi kama kawaida waliendelea na usafi pale, na hapa sasa wamemaliza, wanatakiwa kuondoka. Wakati wanaaga hapa, Daisy akaomba wasubiri. Sasa Daisy amebeba zawadi ambayo anahitaji kumpa Gold kwa kuwa ameona akiwa anaishangaa sana. Sasa mama yake Gold ameshawahi kumkataza sana Gold kuchukua vitu vya watu. Basi hapa akawa na sita kabisa kuipokea. Ilibidi amwangalie mama yake kama atamruhusu, na mama yake hakuwa na hiana, ilibidi amruhusu. Gold akapokea kile chombo na hiki amekuwa akikipenda kweli yani. Basi Daisy aliwaaga kama kwa majonzi fulani hivi. Sasa hapa kuna mfanyakazi wao Daisy, ilibidi amuulize, Daisy unaonekana una wasiwasi, ni nini shida? Basi ilibidi akae naye hapa, akamuuliza yule mfanyakazi, hivi unahisi watu kama hao huwaga wana furaha? Watu gani hao? Mfanya usafi na mtoto wake. Mwanangu, furaha sio kwa sababu na kitu gani, lakini haikutakiwa aje na mwanae kazini. Maisha sio mepesi kama unavyofikiri. Sijasema ni mepesi, lakini nimependa jinsi ambavyo wako karibu. Baba yangu na mama yangu siku zote yuko bize, hawana muda na mimi kabisa. Mwanangu, natamani nikuhakikishie kwamba kila kitu mama yako anachokifanya ni kwa sababu ya wewe. Sasa hapa ni kwamba huyu mtoto amekuwa hapati upendo wa karibu na baba yake na mama yake, basi amekuwa akitamani kweli yani. Na hapa alivyowaona Gold na mama yake alifurahi kweli na alitamani sana, na yeye waga ni wakishua, ila afurahi kabisa ukaribu wa yeye na baba yake. Kwa hivyo ndio maswali ambayo alikuwa anamuuliza huyu mfanyakazi wao. Sasa ukweli ni kwamba Gold na mama yake wamekuwa wakiishi kwa ukaribu sana na kupendana vibaya mno, yani wamekuwa wakiishi kwa furaha kulingana na maisha yao. Basi hapo anapata chakula. Wakati anaendelea kupata chakula, mara kuna message hapa Gold anaisikia ikiingia kwenye simu yake. Baada ya kuangalia kilichoingia pale, tunaona anaanza kutabasamu mzee. Basi akaanza kushangilia kwa shangwe zote akiwa anamuonyesha mama yake. Ni kwamba majina ya usaidizi wa kusomeshwa shule yametoka na yeye yumo. Mama hakuweza kuamini na kuchukua simu hapa. Basi mama alitokwa machozi ya furaha, ilibidi amkumbatie mwanae kwa kufurahi sana. Ni kitu ambacho amekuwa akisubiri muda mrefu. Mama alimshukuru Mungu na kujisemea kwamba amekuwa akiomba sana juu ya hili liwezekane, na alijua Mungu atamjibu tu vizuri, na sasa amemtendea makuu. Na sasa hii ni siku ambayo watu wanaingia chuoni mzee. Tunamuona Daisy akishushwa hapa na mama yake, lakini mara ghafla tunamuona pia Gold yuko nyuma hapa na mama yake. Wote walivyomuona Daisy walishtuka. Oh, kumbe na wewe uko hapa. Sasa ilibidi wasalimiane vizuri sana kwa sababu tayari walishawahi kukutana. Sasa kumbe na huyu mchizi ambaye ni Chidi ameingia katika hiki chuo, anakutana na washikaji zake hapa, wote wanashangilia mzee kuwepo hapa shuleni. Basi huku Daisy inabidi apige picha ya pamoja akiwa na Gold, lakini pia akiwa na mama yake Gold. Sasa hapa wakaangalia vyumba walivyopangiwa, mara wote wamepangiwa chumba kimoja, wakaanza kushangilia. Sasa wakati wanashangilia ikamfanya Chidi awaangalie, basi kama akawaonyesha wenzie hivi. Chidi ni jitu la mapenzi mzee. Basi Chidi akaona sio kweli, ilibidi awafate warembo. Ah, habari. Mara ka Gold kakajifisha nyuma ya Daisy. Ah, hi. Vipi, ni siku yako ya kwanza? Ndiyo, mimi naitwa Chidi. Vipi rafiki yako anafanya nini huko nyuma? Huyu ni Gold. Habari Gold. Gold anatoa mkono kwa kusita mzee. Sasa Daisy amechangamka kishenzi, ameshamuelewa tayari Chidi. Ilibidi amwombe namba ya simu. Wakati huo Gold yeye ana mauoga kishenzi hapa. Sasa Chidi anatoa simu huku akiwa anamwangalia tu Gold. Sasa hapa ni kwamba Chidi yeye amemuelewa Gold, lakini Gold yeye hajamuelewa kabisa. Ila Daisy inaonekana amepandwa na kichaa kabisa juu ya Chidi. Basi waliagana fresh yani. Sasa hapa Chidi leo yuko na wanae hapa, wanacheza game wengine, lakini pia wanapata pizza. Sasa mwamba yeye anang'ata pizza akiwa na tabasamu kishenzi yani. Hii huu vipi naye? Hebu mguse hapo. Hey, vipi? Nini kimetokea? Hebu angalia ambavyo unakula pizza na unakunywa pombe hapo kama vile ni kawaida tu, na afu unatabasamu yani una enjoy. Ah, sikia, nimekutana na mtu leo. Basi wenzio wakamcheka, wanamjua Chidi anapenda mapenzi kishenzi yani. Sasa Chidi yeye akaendelea kusisitiza kwamba ametokea kumpenda huyu mrembo na yeye yuko tofauti sana. Hawa wapuzi wanaendelea tu kumcheka, hawamuamini kabisa yani. Sasa mama yake Gold amekuwa akipiga sana simu kumjulia hali Gold anaendeleaje. Sasa leo amekuja kuongea naye hapa. Baada ya kukata simu, Daisy akamwangalia na kumwambia kwamba una bahati sana. Kwa nini? Ah, mama yako anakupigia kila siku, ana hofu na mimi sana. Lakini mama yangu hajawahi kupiga kabisa simu toka nimefika. Atakuwa yuko bize sana, si unajua? Ndiyo, yeye kila siku yuko bize. Ukweli ni kwamba Daisy amekuwa akimuonea mpaka wivu Gold jinsi ambavyo mama yake amekuwa akimjulia hali na amekuwa akimpigia simu mara kwa mara. Basi Gold akamwambia haupaswi kuogopa chochote, uko na mimi sasa, tutakuwa pamoja kama dada, wala hata usijali. Basi wakakubaliana. Saa, samahani saa, umechelewa tulichokubaliana. Nilikuwa nahitaji kukuomba kitu, naomba mkopo kidogo, nitaurudisha. Rebecca, kwa miaka miwili sasa nimekuwa Nikikuomba tuingie kwenye mahusiano na kila siku unanikatalia. Sasa mzee, kama nilivyokuambia, huoga anamtaka sana mama yake Gold, na hapa amekuja kumuomba mkopo, lakini mwamba amemkumbusha kwamba huoga anamkatalia na yuko tayari kumlea mpaka mwanae, yeye amkubalie tu. Sasa hapa mama yake Gold huoga hahitaji kabisa mchezo na mwanae. Alichokifanya ni kumwambia tu kwamba alichokifuata ndicho ambacho amemwambia, hayo mengine hawezi kabisa kukubaliana nayo. Kama anaweza kumpa alichohitaji basi ampe, lakini sio hayo mengine. Mama yake Rebecca msimamo wake ni mkali kishenzi, anachohitaji ni kumlea mwanae tu katika maadili. Ngoja tuone ataishia wapi. Basi tunakuja huku tayari wako darasani. Huwezi amini bwana, wanasoma wote darasa moja, yani Daisy, Chidi na mtoto mzuri Gold. Basi linaulizwa swali, nani anaweza akajibu chanzo cha kuwepo sheria ni nini? Sasa aliyepewa nafasi ni Gold aweze kujibu. Wakati anajibu anajibu vizuri kweli yani. Basi Chidi anageuka kumwangalia akiwa na tabasamu kishenzi hapo. Kila mtu alimpigia makofi kwa majibu aliyoyajibu. Inaonekana mtoto ni mzuri sana darasani. Na hapa sasa ni baada ya kutoka darasani. Chidi amesimama hapa. Sasa baada ya kuwaona, wakati huo Daisy anatabasamu tu kumuona Chidi. Lakini Chidi akamuita Gold. Unaambiwa Gold hana hata muda. Sasa Daisy ndo akamvuta Gold. Ah, umejibu swali vizuri sana uliloulizwa. Oh, ndio. Sasa mwamba anamsifia Gold hapa, lakini Gold anajingatangata tu. Tunatakiwa kuwa marafiki. Nani amesema? Ah, tunaweza tukawa marafiki. Ah, hivi unahitaji kuwa rafiki yake ete? Sasa Daisy ndio akauliza hapo. Mara ghafla akaanza kutafuta simu ya Gold. Basi akampa Chidi ili aweze kuandika namba yake. Lakini huwezi amini, wakati Chidi anataka kuandika namba yake, simu ina staki tu. Yaani simu haibonyezeki wala nini. Sasa hapa Chidi anashindwa kubonyeza namba. Ilibidi Daisy amsaidie sasa. Lakini simu inagoma goma kishenzi yani. Lakini alifanikiwa kupata namba ya Chidi na Chidi alifanikiwa kupata namba ya Gold. Basi mwamba anafurahi kishenzi yani. Lakini kuna huyu mwamba anakuja hapa anamkuta hapa kismile. Anamwangalia kwa shari kishenzi yani. Chidi anashindwa kumuelewa. Huyu vipi tena? Sasa Chidi leo amemkuta hapa Gold akiwa amekaa zake kwenye kimbweta. Baada ya kufika tu kumsalimia, Gold hataki mazoea, akaamua kuamka zake na kuondoka. Ukweli ni kwamba mtafutaji hachoki na akichoka amepata. Chidi hakukata tamaa, bado aliendelea kumfuatilia Gold na leo amekutana nao tena hapa akiwa na rafiki yake Daisy. Chidi anamwambia kwamba naweza nikakuomba kidogo tuzungumze, chochote unachotaka kukisema kiseme hapa hapa. Sasa ukweli Daisy anampenda sana Chidi, ilibidi aamue kuwapisha hapa. Nakupenda na sio kwa sababu ambavyo ulivyo mzuri, ila jinsi ambavyo una akili na nakuhitaji uwe mpenzi wangu. Kutoka wapi mpaka wapi? Sasa wakati anaulizwa hilo swali, basi huku Daisy anamwangalia kwa kukunja kinoma yani. Sikia, sisi ni watu wa darasa moja tu na chochote ambacho kinaweza kikawezekana ni iko tu, hakuna kingine chochote. Oh, sawa, nashukuru nimekuelewa, ila nakuomba unisaidie kitu kimoja tu. Kitu gani? Nakuomba uwe mwalimu wangu, usijali nitakulipa. Hivi uko serious? Ndio, niko serious, serious kabisa. Nitafikiria kuhusiana na hilo. Basi mwamba baada ya kukataliwa kuwa girlfriend wake, alimuomba aweze kuwa anamfundisha, na hapo ndio wakamaliza hivyo kwa kumwambia kwamba atafikiria hilo. Sasa leo Gold yuko huku chumbani anajisomea akiwa na Daisy. Daisy ikabidi ageuke na kumuuliza, Gold, umeshafikiria kuhusiana na kumfundisha? Kwa hiyo unahitaji kwenda kufanya? Ah, hapana. Hata kama pesa atakazonipa zinaenda kunisaidia. Siwezi nikampa mawazo mama ya kuhusiana na hizo pesa natoa wapi. Najua unampenda. Basi Daisy kama akajingatangata baada ya kusikia hivyo. Ah, usijali. Usiwaze kuhusu mimi. Nini hicho naongea? Ah, ni kawaida. Ni kwamba tu nimekubali mwenendo wangu wa maisha. Mwenendo gani huo? Kwamba wewe ni mtu mwenye bahati. Sasa hapa ni kwamba Daisy anajiona sio mtu mwenye bahati. Cha kwanza, wazazi wake hawampendi, lakini amefika shule hapa, rafiki yake ndio anapendwa kuliko yeye na mtu ambaye yeye anampenda. Sasa Gold kwa kuwa ameona Daisy anampenda mchizi na inabidi amsogeze karibu, ilibidi akubali kumpigia simu na kumwambia kwamba atakubali kumfundisha. Basi hapa amempigia simu na kumwambia kwamba ataanza kumfundisha. Mchizi alifurahi kishenzi hapa, yuko na rafiki zake mzee. Sasa hapa akamuuliza, hivi una laptop? Ah, kila mtu anayo. Ah, sio kila mtu anaweza akamiliki. Hakikisha umekuja nayo yako na usichelewe. Basi akakata simu. Akamuuliza mwenzie, vipi una furaha sasa? Ndiyo. Basi na wanaye huku wakafurahi bwana kuona mchizi anaenda kuopoa dodo. Mwamba hapa akaanza kuwaza nguo gani anaweza akavaa vizuri ili mtoto amuone amependeza. Sasa hapa ni siku ambayo Chidi ilitakiwa aje afundishwe hapa, lakini kama muda umesonga sasa, Chidi hajaonekana mpaka sasa hivi. Huku Daisy ndio anaekaeka, lakini Gold yeye hana hata habari. Hivi huu muda si ndio alitakiwa awe hapa tayari? Tafadhali tulia, anaweza akaja hapa. Daisy ni kwamba ana hamu sana mchizi aweze kufika hapa na amuone jinsi alivyovaa. Yaani yeye amejiandaa Chidi afike hapa amuone yeye tu. Sasa mara ghafla mlango unagongwa mzee. Mtoto alipanic, ilibidi aanze kujiseti kwenye kitanda hapo ili Chidi akiingia amkute amependeza kishenzi. Basi anahangaika kweli yani. Lakini Gold ndio hivyo, hana hata time. Basi Gold ndiye alienda kumfungulia mlango mchizi na mchizi akaja hapa. Sasa kabla hawajasalimiana hawa, tayari huku Daisy alishapiga makelele hi.
Umechelewa. Ah, samahani kwa kuchelewa. Sasa mwamba amekuja na zawadi, mara akazitoa hapa kumpa. Hii ni simu na laptop. Afu huwezi amini, ni vitu vya gharama kinoma yani. Unajua kampuni ya Apple. Sasa huwezi amini, Gold aliyekataa. Akasema hawezi akapokea hivi. Huku Dice ameshtuka kishenzi kuona ile zawadi. Basi hapa amekataa katu katu. Anamwambia kabisa hivi vitu vinaonekana ni vya gharama sana. Wewe umetoa wapi pesa hizi? Akamwambia mimi pesa ninazo. Wewe usijali na kuomba uchukue. Sasa wamebishana pale, ilibidi tu akubali kuzichukua. Hapo ni baada ya kupewa ishara na rafiki yake Dice. Basi kazi ya kufundishana ilianza hapa. Lakini wakati anamfundisha mchizi Chidi akili yake haipo kabisa. Yaani angalia kasura chake huyu mrembo. Wakati huo huyu huku anajiseti kishenzi yani. Basi baada ya muda kadhaa ndio hivyo somo liliisha, kwa sababu ilitakiwa mlango ufungwe wa hosteli na wanaume hawatakiwi kubakia hapa muda huu. Basi Chidi ilibidi aondoke. Sasa huwezi amini, Dice ilibidi amuulize mwenzie kama anampenda Chidi na kwa nini amekubali kumfundisha. Lakini Gold ilibidi amjibu kwamba mimi nimekubali kumfundisha kwa sababu ya ubinadamu tu, kwa sababu yeye ni binadamu. Sasa kusikia ile sababu, Dice akaamini kwamba nafasi ni yake sasa kupendwa na Chidi, kwa sababu Gold hampendi. Basi alifurahi. Basi katika maisha ya mapambano bana, mama yake kule mtaani alikuwa anapambana sana ili ampatie mtoto laptop, akiwa hajui kama alishapewa zawadi ya laptop, na leo amemletea laptop. Huwezi amini hiki kitu kilimuwazisha sana mtoto wake ambaye ni Gold, na hawezi kumwambia mama kama alipata laptop mpya, kwa sababu anaweza akahoji imekuwaje kuwaje amepata laptop, na akisema tu kwamba amepewa na mwanaume, basi hilo ni bonge la kosa. Basi ilibidi ampatie ile laptop, japo alimuonya kwamba uoga inazima umeme ukikatika. Kwa ni PC fulani tu ambayo inatakiwa ikusukume sukume, ila ni mbovu sana yani. Basi alikubali kuipokea ile PC, lakini pia mama yake akamkatia vichenji fulani hapa, dusko dusko tu, ili aweze kuendesha maisha. Sasa baada ya mama kuondoka, Gold alibaki hapa akiwa analia kweli yani. Anatafakari jinsi mama anavyompenda na anavyohangaika juu ya yeye. Alafu kumbe kuna mwanaume ambaye tayari alishampatia PC. Lakini pia mambo ya misosi uaga anakava yule mchizi. Hasa kumkatalia yule mchizi anashindwa, lakini pia kumwambia mama ukweli anashindwa. Atafanya nini sasa? Ilibidi tu atulie. Sasa huku tunarudi kwa mzee wake Chidi. Hapa leo amemtafutia mchumba dada yake Chidi. Huyu mchumba amemsubiri dada yake Chidi muda mrefu kishenzi yani. Lakini dada yake Chidi anakuwa na vijisababu kwamba ndege imeahirishwa, sijui nini, mambo ni mengi kibao. Sasa inafikia hatua huyu mchumba aliyeletwa hapa anauliza maswali mengi, kwa nini huyu mrembo hatokei, na anaona kwamba huyu mzee anamyayusha tu. Huyu jamaa ni mtu ambaye baba yake anafanya biashara kubwa sana na baba yake Chidi. Kwa hivyo sasa baba yake Chidi ametaka muozeshe ule mrembo ili hata biashara yao iweze kuendelea, lakini mzee anaona anaangushwa na huyu mwanae wa kike. Basi hapa alijaribu kumpigia simu na kumuuliza kama anaweza akafika, lakini mrembo akamwambia kwamba bado hawezi kufika. Sasa hapa mzee anaona anaangushwa kabisa, anarudi kwa mshikaji hapa. Mshikaji ameshakata tamaa kuendelea kusubiri, inabidi tu amwambie kwamba nimesubiri muda mrefu sana kwa sababu nakuheshimu na kwa sababu nafahamiana na mzee wangu, ila vinginevyo tungekoseana heshima. Afu mwamba akaamua kuondoka. Mzee alichukizwa sana na hiki kitendo, akaona kabisa mwanae wa kike huyu anampotezea tu muda. Basi ilibidi ampigie simu na kumwambia kwamba hakikishe yeye asitambue kama ni baba yake na asiweze kufika pale nyumbani kabisa. Mzee alipatwa na hasira sana kuona anaangushwa kwenye biashara zake kisa mtoto amegoma kukubaliana na huyu mchizi ili aweze kumuoa. Sasa tunamuona huku dada yake Chidi huyu hapa anatoa machozi sana kuona baba yake hajali kabisa hisia zake wala hajali yeye anataka afanye nini. Wakati dada yake Chidi yuko kwenye dimbwi la mawazo, tunamuona Maza anaangalia picha hapa. Hizi picha sijui ni za nani, hatuonyeshwi, lakini tutakuja kujua mbele huko. Anazitazama naye kwa majonzi, na huku dada yake Chidi yuko na majonzi pia. Na huku shuleni ni siku ya pili ambao Chidi na Gold inatakiwa wasome. Sasa mwamba akaja na pizza hapa. Kwa mara ya kwanza wanaanza kuongea vizuri kidogo. Gold amekuwa kama akitoa ushirikiano sana katika maongezi na Chidi. Basi Chidi akampatia pizza pale ili hata wapate kula. Sasa wakati wanaanza kula hapa, Dice huku nyuma anawaona. Dice afurahishwa kabisa kuwaona hawa wakiwa wana furaha pamoja. Basi ilibidi aondoke kwa hasira. Sasa anarudi huku chumbani, anamkuta Dice amekaa na kumwambia kwamba mbona nakupigia simu zangu hata haushiki. Nakwambia oh, sikuwa najua kabisa kama uko unanipigia. Simu ilikuwa silent. Lakini Dice alikuwa apokei simu zake kwa sababu ya hasira. Hivi uko sawa? Ah, nimekuona leo ukiwa na Chidi. Nyewe watu mnaonekana mnapendana sana. Tulikuwa tu tunasoma, lakini huwezi amini kama leo ameleta chakula ili tuweze kula. Sasa Gold anatoa hii taarifa kwa furaha, kumbe anamchukiza Dice. Msikia. Sasa wewe focus na kumfundisha tu, kwa sababu kitu ambacho nimekiona leo sio kitu sahihi sana. Hakukuwa na chochote kati yetu. Najua unampenda. Hapana, simpendi, lakini nyewe wawili mnaonekana vizuri pamoja. Haya maswali yote anayouliza Dice na maongezi yote hapa ni kwa sababu ana wivu kuwaona pamoja wakiwa na furaha. Basi Dice mara akaondoka zake na kumuaga kama ana kinyongo hivi. Gold alibaki anawaza sana, imekuwaje Dice amekuwa hivi? Lakini ndio hivyo, hajajua bado kikulacho kinguni mwako. Sasa leo Gold amefika hapa kwenye kimbweta akiwa anamsubiri Dice. Walipanga wakutane hapa, lakini kabla ya Dice kufika, mchizi tayari anamfuatilia huku. Chidi anamwangalia kwa nyuma hapa, wakati yeye akiwa anahangaika kumwangalia Dice yuko wapi. Basi Chidi baada ya kufika hapa, Gold akataka kuondoka, ikabidi amzuie na kumwambia hem, tulia. Kwa hiyo unataka kunikimbia Chidi, ni nini unahitaji kwangu? Subiri kidogo. Basi Chidi akafungua mkoba wake na Akatoa vitabu hapa. Anamjua kabisa Gold anapenda kusoma vitabu, ikabidi ampatie. Sasa wakati wanaendelea kupiga story hapa, maana Daisy anakuja huku nyuma, anawaona tena. Huwezi amini anaumizwa hawa akiwaona wanachekacheka. Hivi si ulisema hauwezi ukamfundisha leo Chidi? Basi watu wakashtuka na kugeuka. Siko namfundisha Chidi leo, basi tuondoke. Baada ya Gold kuambiwa hivyo, ilibidi afunge vilago vyake na kutaka kumwacha pale Chidi. Sasa Chidi kama anamzuia hivi, Daisy kuona vile kama akajikoolesha hivi, Gold ibidi aondoke. Baada ya Gold kuondoka hapa, Chidi akabaki anaanza kukohoa mzee. Sasa sijui anaumwa, ngoja tuangalie. Sasa leo ni siku tena ambayo ilitakiwa Chidi aje huku wajifunze. Na hapa Daisy anauliza kwa nini leo Chidi hajafika mpaka sasa hivi. Wakati anaendelea kuongea, Daisy anamwambia mtafute, lakini Gold anagoma. Mara message ikaingia, anakuja kuangalia ujumbe umeandikwa kwamba leo hayuko sawa kabisa, hawezi akafika, na kama ataweza aende akamtazame. Basi ujumbe ule ilibidi amwambie Daisy, na Daisy akamshauri aende, lakini Gold moyo wake unasita kabisa. Basi huwezi amini, leo mtoto alifika hapa, anakuja kumwangalia Chidi, lakini Chidi hali yake haiko sawa na vile alivyopata taarifa. Akataka zake kuondoka, lakini Chidi akamuomba, tafadhali naomba usiondoke, tukae tuzungumze. Ilikuwa ni mbaya zaidi, lakini kwa sababu huko hapa najisikia vizuri sana. Kwa nini ulifanya ionekane kwamba unaumwa sana? Na ndicho kilichonifanya nije. Ah, samahani kuhusiana na hilo. Na sasa uko sawa, naomba niondoke. Chidi akamzuia mikono, tafadhali naomba usiondoke. Hauwezi kuelewa jinsi unanifanya nijisikie. Kila kitu najisikia tofauti pindi huko karibu na mimi. Wewe ni mtu ambaye unanifanya niwe mtu mzuri. Mtoto yale maneno yakamuogopesha mzee. Hapa anaona aibu tu. Chidi alijitahidi kuongea sana hapa, lakini Gold akaona kama anamchanganya tu, akaamua kuondoka zake. Lakini baada ya wiki kadhaa, hawa jamaa walianza kuwa karibu sana, kila muda ni simu. Na leo mama amekuja tena kumuona mwanae. Mwanae anakuja spidi hapa, lakini anapishana na Chidi. Chidi anampigia honi kwenye gari. Basi akafika kwa mama hapa. Mama alifurahi kumuona kweli mwanae amependeza kinoma yani. Basi akamsifia sana. Mama amekuwa akimpenda sana mwanae na ametamani kuwa anamuona kila siku. Basi baada ya kuzungumza naye ilibidi waagane. Mtoto Gold ilibidi arudi sasa chuoni. Baada ya mama kuondoka hapa barabarani, anakuja kukutana na Chidi. Chidi anamsimamisha pale, wanaanza kuzungumza. Huwezi amini, tayari wameshakuwa karibu sana. Hivyo basi hata Gold ameshazoea uwepo sana wa Chidi. Basi hapa wote wanafurahi, lakini Chidi akamuuliza na kumvuta kidogo, akamwambia vipi sasa unaweza kukubali ombi langu? Nipe hata kipande kidogo cha moyo. Basi mama akaendelea kutupa maneno pale, na mtoto akiwa anamtazama kwa jicho la kwenda kukubali. Hakuweza kusita mzee, demu akamkubalia. Basi wakakumbatiana pale, penzi sasa linaanza. Chidi alijawa na furaha kinoma yani. Kama kawaida, Chidi akampatia vizawadi, lakini hakusahau fedha mzee. Mambo ya mlungula yapo kwa Chidi, yanamchanganya mtoto kishenzi yani. Basi anampatia pesa na kumwambia aende atakabadilishe nywele. Mambo yuko hapa anaendesha gari kwa furaha sana leo. Ni kwamba anafurahia kukubaliwa na mtoto mzuri yule. Sasa mtoto sasa hivi anasuka nywele fresh, wanatoka pamoja, wakipata chakula wakiwa wanafurahi sana. Huu ndio mwanzo wa penzi sasa. Changamoto za mapenzi bado hatujaziona. Basi wanaenjoy kinoma penzi jipya hapa. Basi leo mtoto alipelekwa nyumbani kwa kina Chidi. Amefika hapa, Chidi yuko juu anamtazama, wanafurahi kishenzi yani. Hii ni siku pengine nzuri sana kwa Chidi. Pengine anaweza akaupata kwa mtoto hapa. Ngoja tuone. Sasa huku darasani tunaanza kumuona Chidi akimuomba samahani sana Gold. Gold amejilaza hapa. Akamwangalia. Unasema samahani? Iliwezekanaje mimi nikalala na wewe? Huku wao nyuma Daisy na mwenzio wanaangalia. Mimi sijui ni nini kilitokea. Sasa hapa ni kwamba Gold alianza kumind mchizi ni kwa sababu wakati ameenda kwao alijikuta amelala naye na sasa alimtoa bikra. Yaani huwezi amini, ni kitu ambacho kinamuumiza sana kwa sababu aliwahi kupanga yeye mwanaume atakayemuoa ndiye aweze kutoa bikra yake. Sasa hapa mama Chidi ndo tayari kashailamba. Huwezi amini Daisy na huyu mwenzie wao wanafurahi kishenzi hapa. Wakati huo Gold amemind kishenzi na mchizi Chidi alimuomba sana samahani. Alimpigia magoti na kumuomba sana samahani, lakini akamwahidi kwamba yeye hajafanya makusudi na amsamehe sana kwa kuwa anampenda sana na hii haitabadilisha kitu chochote. Basi mtoto naye akamkumbatia kwa kumuelewa kishenzi yani. Sasa leo chumbani hapa Daisy tumbo linamuuma na hili ni tumbo la kike, yani yeye ameingia period sasa. Anayembembeleza hapa ni mtoto mzuri Gold. Sasa katika kumhoji akamwambia, kwani we hali yako uoga inakuwaje ukia period? Akasema ah, ni mwezi sasa sijaingia. Haujaingia ni mwezi sasa? Ndiyo, na hujawahi kufikiria tatizo ni nini? Gold akasema hapana, mimi sioni tatizo. Daisy akamfunua akili kumwambia kwamba pengine utakuwa na mimba. Wewe ulifanya mapenzi kweli wewe? Ndio nilifanya, lakini usiseme hivyo. Basi Gold anaogopa kishenzi, ila Daisy akamsisitiza ahakikishe amepima kwanza, asije akasema haoni period yake bila kupima, na akajiaminisha kwamba yuko sawa. Basi alikwenda kupima na majibu yalionyesha kipimo kwamba Gold ana mimba sasa. Gold alichanganyikiwa hapa, anawezaje kusema kwa mama? Ndoto zake zinaenda kukatika hapa. Hapa Daisy ni bidi ya mshauri. Wakati huo Gold amepaniki kishenzi. Daisy anamwambia usimwambie mtu yoyote, usimwambie mama wala usimwambie hata Chidi. Mtoto amechanganyikiwa, yani ndo amefanya mara moja na ndo tayari amepata. Basi Daisy akambembeleza, lakini ukimwangalia Daisy anamkumbatia huku akiwa na tabasamu hivi, yani anaona kabisa kwamba anaenda kumchukua Chidi hivi hivi. Basi baada ya siku hii hapa leo anakuja kubisha hodi kwa Chidi. Chidi anamfungulia, lakini mtoto anaingia hapa ndani anaanza kujibebisha mzee. Akaanza kumwambia kwamba hivi unajua mimi nakutaka sana.
Lakini ukiangalia mimi na wewe tunaendana kimaisha. Ukimwangalia Gold hata hamuendani. Hivi umeshajua kama mama yake huwaga ni mfanya usafi tu? Ndio najua na sijajali kuhusiana na hilo. Kwa hiyo unamaanisha unampenda sana? Ndio nampenda sana. Oh, kwa hiyo unataka uache kabisa huu mwili wangu. Hem, jaribu kunitazama. Sasa hapa Chidi anajaribu kutongozwa na huyu mtoto, lakini akamkataa katu katu. Unajua alichomwambia ni nini? Akamwambia kwamba kama umenikataa mimi basi utajutia hapo baadaye. Afu akaondoka. Hapa Chidi akacheka tu, hajui nini kinaendelea. Leo Gold amekaa hapa akiwa na mawazo kishenzi yani. Mara message inaingia, unahitajika katika uongozi wa chuo. Basi hapa moja kwa moja akajua tayari anaitishiwa nini. Basi amesimama na mawazo, hana nguvu kabisa. Daisy anakuja kumkumbatia. Hii ni kinafiki tu. Ni nini shida? Nimeitwa kwenye uongozi wa chuo. Wala usijali, kama unahitaji kukaa sawa, naomba nikukumbatie. Basi anamkumbatia kinafiki tu hivyo hivyo. Leo ni siku ambayo ameamua kuja kumpa taarifa Chidi. Chidi anamkuta hapa. Chidi hana lile wala hili. Anafurahi tu kwamba mtoto leo amekuja mwenyewe. Sasa Chidi akashtuka kwamba huyu mtoto hana furaha. Ilibidi amuulize kuna tatizo gani. Akamwambia nina mimba. Chidi akashtuka mzee. Chidi akamwambia hamna shida, nitaongea na baba yangu, tutaangalia jinsi ya kufanya. Unajua nakatishwa tamaa sana na wewe. Hivi kwa nini kila kitu baba? Sasa hapa Gold akamshauri kwamba nimekupa taarifa hii, unachotakiwa ni kusimama kama mwanaume, sio kila kitu baba tu. Nahitaji mwanaume ambaye anaweza akatimiza majukumu yake bila kumtegemea mtu yoyote. Sasa wewe kila kitu tu ni baba. Hasa kumbuka Chidi yeye amelelewa na baba tu, kila kitu baba amekuwa akifanya. Kwa hivyo akili yake anajua baba ndio uoga anaweza akasolve matatizo yake yote. Lakini ndio hivyo walibishana hapa, lakini Chidi alimuahidi tu kwamba mtoto atamlea na atahusika kwa kila kitu. Basi mtoto alimuelewa Chidi, ilibidi atulie hapo na kuanza kubembelezana. Leo ilibidi afike ofisini hapa. Ofisi ikamwambia kutokana na yote uliyoyafanya na kupata mimba hapa shuleni haturuhusu hili swala, na wewe imeelezwa kwamba unasomeshwa kwa msaada, hivyo basi msaada huo utasitishwa na unatakiwa kurudi nyumbani ukae miezi 3, labda baadaye tutakufikiria. Sasa hii ni taarifa ambayo inamsimamisha chuo kabisa, inamkatisha tamaa na inamvunja kabisa maisha yake, ndoto zake zote zinavunjwa, na hii yote ni kutokana na mahusiano ya chuoni. Basi ndio hivyo, amefukuzwa chuo, alikuwa na majonzi kishenzi yani. Atamwambiaje mama? Atafanya nini mama? Tayari amemuumiza mama. Anachokifanya ni kwenda kupaki mizigo yake. Sasa wakati anapaki mizigo yake, mara Dice anakuja. Gold, hivi uliwaambia? Gold aligeuka akampiga kofi Dice. Dice, kwa nini? Nafikiri hauelewi kabisa. Wewe una kila kitu, kila mtu anakupenda wewe, mama yako anakupenda wewe, shule inakupenda wewe, hata Chidi na wewe ulijua nampenda, lakini na yeye akakupenda wewe. Kwa hiyo kwa sababu unahisi nina kila kitu, ndio umeamua nipoteze kila kitu, na unahisi mimi nina kila kitu kweli? Nimepoteza kila kitu kwa sababu ya wivu wako tu, lakini wewe una nafasi nzuri kwenye maisha ambayo hata mimi nihitaji kuitengeneza. Sasa hapa ni kwamba alienda kutoa taarifa kwenye uongozi wa shule kwamba Gold ana mimba ni Dice, na hii yote ni kwa sababu ya wivu wa Chidi anampenda yeye, lakini kila mtu anayewazunguka wao anampenda Gold. Basi ili mfanya mfanyie ubaya. Basi wamelalamikiana hapo, haikuwa na namna. Na huku tunarudi nyumbani kwa Chidi. Chidi anakuja kumpa taarifa baba yake kwamba ana matatizo shuleni. Matatizo gani? Akamwambia nimempa mwanafunzi mimba. Mwanafunzi mimba? Yaani hilo ndio tatizo ambalo unakuja kuniambia hivyo? Chidi akasema ndio. Sasa wewe ni mwanaume, ilitakiwa kama hivyo. Sasa hapo shida ni nini? Atajifungua na kila kitu kitakuwa sawa. Tatizo sio hilo baba. Mimi nampenda sana huyu mwanamke na sitaki kuharibu maisha yake, lakini tayari amefukuzwa. Kama unaweza kumsaidia kumsomesha, naomba umsomeshe baba. Sasa mzee akasema kama unampenda ni kitu kizuri, mimi naweza nikampeleka nje ya nchi aende akasome shule nzuri na apate elimu nzuri, wala hata usijali mwanangu. Sasa baba amekuwa akimsupport sana huyu mtoto, yaani anampendaga kinoma, na hapa haoni kama ni tatizo. Ilibidi tu amwambie kwamba yeye yuko tayari kugharamikia gharama zote za shule. Chidi alifurahi. Basi na huku Gold ilibidi arudi nyumbani. Mama leo anatoka kazini, mara anamkuta Gold nyumbani. Ilibidi aanze kumuuliza, vipi chuo kimefungwa? Gold hajibu chochote kabisa, yeye yuko kwenye majonzi tu. Mama anamuuliza ni kwa nini amerudi nyumbani. Gold kwa kusita sana akiwa analia, ilibidi amwambie ukweli mama kwamba ana mimba. Mama alimchapa kofi kweli yani. Sasa hapa mama amechanganyikiwa, baada ya yote ambayo nimekufanyia mwanangu, hiki ndicho unaenda kufanya chuoni? Mama alichukia sana na kumuuliza mimba ni ya nani. Gold ilibidi aseme tu kwamba ni mimba ya Chidi. Basi huku Chidi yeye yuko anafanya mazoezi jinsi ya kuongea na mama yake Gold. Mama, kuhusu mwanao tutapanga. Mara ghafla mlango ukabishwa. Anafungua mlango anakutana na mama yake Gold na Gold hapo amesimama. Chidi, karibu mama. Wanaingia ndani, ilibidi wamuulizie mzee. Chidi akawaambia kabla ya kufika kwa mzee, naomba niwaambie tulichopanga na mzee. Ni kwamba nimehitaji kushiriki kila kitu kitakachomhusu mtoto na Gold. Nitaendelea kuwa hapa kwa sababu ya yeye. Hivi unajua nyie watoto wa siku hizi hamjielewi. Hebu muite baba yako. Nimekuambia nataka niongee naye. Basi Chidi kwa kutetemeka ilibidi aende kumuita baba yake. Baba anatoka hivi, mara ghafla anakutana uso kwa uso na mama yake Gold, Rebecca. Mama akageuka kumwangalia mwanaye akashika kichwa. Mungu wangu, Jackson ndio. Kumbe bado uko hai. Nilijua umeshakufa. Ah, unajua mnanichanganya hapa. Kwani unamuita Jackson? Jina lake ni Donald Richard. Hapana, jina lake ni Jackson. Mwanaume ambaye alinipa mimba afu akakimbia. Basi akamgeukia Gold na kumwambia Gold, huyu ndio baba yako. Sasa huwezi amini, kumbe huyu mzee bwana, yeye ndio baba yake Gold. Ila alimkataga mama yake Gold kwa kusingizia amefariki.
Akaenda kuanzisha familia nyingine ambayo akaja kumpata Chidi na dada yake yule. Wanasema damu huwaga haipotei, itarudi tu vyovyote. Ukweli ni kwamba hawa wamepeana mimba ni ndugu mzee, wameshachanganyikiwa. Sasa imefikia hatua Chidi amepaniki, anawaambia mnaanza kubishana sasa hivi hapa, badala ya kujua tufanye nini sasa. Hayo mengine hayo mmeshakosea nyie, na sisi tuishaamua kufanya yetu. Naomba tufikie hatua tuliamua hili swala. Tayari ni ndugu wamepeana mimba, kila mmoja amechanganyikiwa hapa. Kwa hasira Chidi aliamua kutoka pale na kwenda kuendesha gari kwa kasi sana, mpaka nafikia hatua akapata ajali pale pale, akazima mzee. Mzee akapata taarifa kwamba Chidi amepata ajali na amezima. Mzee naye chini, oi vibaya mno. Sasa huku Gold naye akafanya maamuzi ya kutoa ile mimba, akaenda kwa huyu nesi kitaa, akabidi aanze kumtoa mimba. Huyu daktari wenyewe anaangalia jinsi ya kutoa mimba kwenye YouTube, analalamika mtandao hapa unasumbua. Sasa hii ni hatari kinoma. Huku anarudi nyumbani Gold, uchungu umempata kishenzi, akaanza kutokwa na damu mzee. Hali yake kadri inavyotembea inazidi kuwa mbaya, watu wanahitaji kumsaidia hapa mtaani, na mama yake anamtafuta, basi anamkimbilia, lakini hali ilizidi kuwa mbaya kwa sababu alikuwa anavunja damu nyingi sana. Basi ilibidi abebe kupelekwa hospitali, na huku nyumbani mzee tayari kasha paralyze. Hii yote ni sababu Chidi alishapoteza maisha kutokana na ile ajali, lakini sasa anayekuja kumsaidia hapa akiwa na mawazo ni yule mwanaye wa kike ambaye alimkataa. Usiamini maisha bwana, hujui mtoto gani bora. Kila mtoto mpende, kila mtoto ana bahati yake na nafasi yake. Hakikisha hauangalii jinsia katika kulea. Na huu ndo mwisho wa picha yetu. Mtoto ambaye anakuja kumlea mzee ni mtoto ambaye alimkataa. Chidi sasa alishapoteza maisha. Sasa sijui kama kuna mwendelezo, hatujajua kama Gold yuko sawa, lakini kama umeipenda usisahau kusubscribe ili kama kutakuwa na mwendelezo basi uwe wa kwanza kuupata.